Tunataka tu reunite Africa iwe nchi moja, alafu tumchague Traore awe rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Nchi za Afrika.
Unadhani Traore mmoja anaweza kabadilisha Afrika na kuipeleka kuungana?
Unajua kuna vitu vinaitwa puppets. Kuna watu wanaitwa puppets. Puppets ni tatizo kubwa sana Afrika. Puppets, vikaragosi. Yani kuna viongozi wetu tuko nao Afrika, sina haja ya kutaja majina na wengine tunawafahamu hata hapa tunavyozungumza leo hii studio, wananunulika. Mwalimu Nyerere aliwahi kutoa speech moja zamani na huwa zinarudiwa rudiwa sana mitandaoni. Unajua siku hizi dunia iko kiganjani. Aliyosema kwamba tuna wanasiasa malaya malaya hivi. Naomba niongee kama Mwalimu Nyerere. Tuna wanasiasa malaya malaya. Wanasiasa malaya malaya ni wale wanaonunulika, yaani wana bei. Tunao pia viongozi wa Afrika wenye tabia hizo za kununulika, tunawafahamu wengi sana. Sina haja ya kutaja majina yao. Sasa hawa ndio ambao wanasababisha kuwe na hii scramble and partition. Unakumbuka nguli ameondoka naye juzi hapa, mwanamajumui wa Afrika, rais wa Libya, Muammar Gaddafi.
Yeah, sure.
Yeye alifika mahala akaanza kutembea nchi zote za Afrika, achilia mbali zile ambazo ziko juu ya Sahara, zile sub-Saharan, akawa anafanya kampeni kwamba kwa nini sisi Afrika tusiungane? Sisi ndio taifa kubwa duniani, sisi ndio taifa lenye nguvu za kiuchumi duniani. Kwa nini tusiungane, tuwe kitu kimoja, tuwe na sarafu moja, tuwe na kiongozi mmoja, tuwe na uchaguzi ambao tunampata kiongozi mmoja kama ambavyo wenzetu wanaungana katika mabara mengine. Mfano tukienda huko Amerika, ukiangalia ile mastate ni continent kubwa, lakini wanaungana, wanampata rais mmoja, wana nguvu. Sisi Afrika tukiamua leo tuungane, tutakuwa ni taifa lenye nguvu duniani, haijapata kutokea. Sasa unajua kilichotokea kwa Muammar Gaddafi.
Yeah, sure.
Zikafanyika njama za hapa na pale, akaondoka. Unafahamu pia what happened to Kwame Nkrumah ambaye pia ni Mwafrika wa kwanza kabisa ambaye aliwahi kusema kwamba tunahitaji kuunganisha bara letu la Afrika kwa sababu sisi tulikuwa nchi moja, ingawa walikuja hao wakoloni wakatufall apart. Wote hao unafahamu kilichotokea. Wengi sina haja ya kutaja, unafahamu akina Samora Machel. Wengi walikuja wakaja na hii ndoto nzuri ya ku reunite, kuunganisha tena Afrika iwe nchi moja, iwe na nguvu, lakini wakapotea kwa sababu hawa wakoloni ambao walikuja na hii dhana, walikuja na hii filosofi ya kuigawa gawa Afrika kwa kujua kwamba ni bara lenye nguvu sana, bado hawataki kuona ananyanyuka mtu kama wewe Samia Sonyo, kama Chacha hapa, alafu anataka kuiunganisha Afrika kwa sababu itakuwa ni nchi yenye nguvu sana ambayo hawatakuwa na uwezo tena wa kuja kuibia ibia na kupora pora mali zake. Tuko pamoja, eh?
Wako wanasiasa, si wengi, lakini tunao. Ni wanasiasa kama malaya malaya hivi, wanajali fedha zaidi kuliko heshima yao, wana tabia ya kimalaya malaya hivi.